E bwana, kuna ule msemo ambao unasema kisasi ni haki. Ndiyo, kisasi ni haki, na hiyo imedhihirika hii leo katika mchezo wa nusu fainali katika Azam Sports Federation Cup au katika kombe la FA ambao unazoeleka sana katika mchezo wa nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Azam, na kisasi hicho kimelipwa kwa upande wa Azam, wakilipa kisasi hicho kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Na mchezo huo ulipigwa Mtwara huko, na mechi hii imemalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao ya Azam yakifungwa na Lusajo Mwaikenda pamoja na Prince Dube aliyetokea sabu, na huku bao la Simba la kufutia machozi likipigwa na Sadio Kanouté. Na full time matokeo ni hayo 2-1. Klabu ya Simba wameondoshwa katika michuano hiyo, na msimu huu tunaweza kusema klabu ya Simba ni kama wamefanya kazi ya kanisa, kwa sababu wameondoka bila kombe lolote. Ukianzia na Community Shield wamelikosa, ligi ndio kama hivyo, Yanga na nafasi kubwa ya kulitwaa. Azam Sports Federation Cup ndio hivyo wametolewa na Azam, Champions League wametolewa hivyo wamekosa, Mapinduzi pia wamekosa. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kama ilivyo kwa kawaida ya watani wa jadi, na safari hii ni kuhusiana na baada ya klabu hiyo ya Simba kuondoshwa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa afisa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara. Yeye anasema hivi kuhusiana na hayo matokeo. Haji Manara anasema hivi: naitwa Bugatti, nimeondoka na nyota zangu kwa makolo, watashinda kombe gani sasa? Endeleeni kuwatumia wachambuzi wapiga mizinga kunitusi, lakini hamtapata hata kikombe cha uji nyie. Mtaishia kusifiwa upuuzi tu, eti timu kubwa. Ukubwa ni mataji, sio kusifiwa na hao bata wenu. Eti Haji Simba mwenzetu, kama mwenzenu mbona makombe yote tunashinda huku? Kama mwenzenu si niwape siri ya mafanikio ya Yanga? Mimi ndiyo buga, mimi ndiyo kiboko ya kuku na bata kama nyie. Hii trailer sasa movie linakuja mwakani, mkifanya mchezo na daraja mtashuka. Nyau wa hedi mwaka 2022 2023 season. Community Shield ingawa jamii mmekosa, NBC Premier League mmekosa, Azam Sports Federation Cup mmekosa, CAF Champions League mmekosa, Mapinduzi Cup mmekosa. Hayo yote niliondoka nayo mwanaume, mmebaki na nini? Makombe hamna, mimba hamna. Leo nimefurahi sana sana sana. Matusi yenu leteni na leo. Schwarzenegger wa hedi. Naitwa Prince Haji Manara Dube Ngedere FC. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya Simba kuondoshwa katika michuano ya Azam Federation Cup. Na kinachoweza kusema ni kwamba msimu huu wasipoangalia vizuri wanaweza kukosa makombe yote, kwani katika NBC Premier League Dar es Salaam Africans wana nafasi kubwa sana ya kutoa kombe hilo. Kinachosubiriwa ni kwamba wamebakiza mechi tatu na alama tatu ambazo ndizo ambazo wanazihitaji ili kutangazwa mabingwa NBC Premier League. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.